Power. Wanabunge power. Power. The government of Kenya and the country of Kenya today was celebrating Katiba Day. But there are some of the chapters in the constitution of Kenya that they are like insult to Kenyan. Leo nataka kuambia William Samoei Ruto, you don't have any audacity to declare Katiba Day in Kenya kwa sababu wewe ulipinga katiba juu upate maarufu.
Thank you so much.
So if is there any person in Kenya to be the last person to celebrate Katiba Day is William Ruto. Lakini maswali inafaa tujiulize wakenya, wakati siku ya leo tukicelebrate Katiba Day, maana ya ile katiba ililetwa mpya ni kuleta kitu inaitwa accountability to the leaders. Number one, accountability to Mr. President. Is there any accountability to Mr. President? So Ruto, before uende utupe ile speech umesoma leo, na nilikwambia jana ulirudi usiku, nilijua uko Kenya. So Ruto doesn't have any accountability ya kuanza to celebrate katiba. Jambo la pili, kuna kitu inaitwa extrajudicial killing bado inaendelea. Sasa juu ya hiyo hatuwezi celebrate katiba. So to me as JONTE45, there's nothing to smile about juu ya hii katiba.
It's true.
Kitu ya tatu, katiba ya Kenya imedevolve kitu inaitwa corruption. Na ndio maana unaona Mutahi huyu wa nini?
Kago.
Huyu anataka kuimpeachiwa kwa Senate. Governor anaitwa Governor Mutahi, Eric Mutahi.
Eric Mutai, Kericho.
Eric Mutahi, wewe unaona mzuri sana. MC anaitwa Kibet. MC anaitwa Kibet akicommunicate kwa simu mzuri sana na William Samoei Ruto. Ruto MC akisema mzuri sana, Mheshimiwa William Ruto hataki Mutahi huko. So we want to tell you, William Ruto, you have no audacity ya kuambia sisi tuna celebrate katiba.
It's true.
Kwanza kama kuna mistake tulifanya hii Kenya ni kuchagua Martha Koome kuwa CJ.
CJ.
Kwa sababu huyu mama tangu aingie hapo, majaji ukipeleka kesi inamaliza miaka 3.
Mnyonge hana haki.
Na hakuna kesi inaendelea.
Exact.
Kitu ingine, hakuna vile tunaweza celebrate katiba na katiba inasema mzuri sana under political parties and role of the speaker. Inasema mzuri sana hakuna vile speaker anaweza kuwa party leader. As we speak sasa Wetangula ni party leader wa Ford Kenya. Tuna celebrate nini?
True.
Sasa we speak tulileta katiba ndio tukuwe na independence of institutions. Saa hii parliament iko independent?
Hakuna.
Saa hii Ruto ameiweka kwa mfuko. IEBC ndio hii Ruto ameweka kwa mfuko. Judiciary ameiweka kwa mfuko. Tulileta katiba ndio polisi waache kudhulumu, waache kutumika kama political witch hunt kwa wanasiasa. Lakini as we speak sasa hii Rigathi Gachagua akaenda kufanya mkutano pale Nakuru, anapigwa na tear gas. Lakini Ruto akichange State House kwa playing ground ya kubeba watu wa Githurai wenye wanakunywa sewage na wanaenda huko State House kusema two term. Nyinyi watu wa Githurai leo nimesema shame on you. Mnaenda kupigia mwanaume mwenzenu makofi. Kwanza wewe mabishop, nyinyi sijui ni gay, mabishop wa siku hizi ni kama ni magayism.
By the way,
Wewe mwanaume unaenda kupigiaje mwanaume mwenzako makofi? Pale kama unaruka amekupea mchele vijiko mbili. Zenye hata huko Githurai ukiwa na 50 bob utakula mchele na ubakishe. Wanabunge power. Hii katiba mimi nasema katiba hakuna mahali tuna celebrate sisi katiba.
Before malize hiyo ya Githurai kwanza, ebu kwa tukana kidogo.
Wacha kwanza nimalize hii katiba.
Watu wa Githurai wanaenda State House.
Katiba ya Kenya ilikuwa raped na William Samoei Ruto. Hii katiba ilishaisha nazisiwa. Hii katiba inafaa tuipeleke kwa hospitali tuiangalie. Na huyu William Samoei Ruto amekuwa ni yeye ndio wa DCI, yeye ndio NIS, yeye ndio governor, yeye ndio senator, yeye ndio women rep.
Ndiye MCA.
Na ndio maana William Ruto amechanganyikiwa. Leo alikuwa anaongea nikaona ameinama. Hakuna nywele hapo katikati. Na akili ni nywele. Kama sasa akili ni nywele na ana, mimi sitaki kusema William Ruto huna akili, but jibu hapo. So wanabunge power.